Bismillahi walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa ala jamii ummatihi min almu'minina walmuslimin wa alayna ma'ahum wa ala jamii ibadillahi salihin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, twashukuru nafasi nyingine tena katika kipindi chetu, na wakati huu tuko katika bado tutamzungumza Nabii Isa na mamake, na huu ni wakati ambao karibu atazaliwa. Kwa hivi wacha tuyasikie yaliyotokea wakati wa harakati hizo. Ni kama nilivyowaambia, wadhkur fil kitabi Maryama, ambiwa Nabii Muhammad amtaje katika Qur'ani huyu Maryam mamake Nabii Isa. Idh intabadhat min ahliha makanan sharqiya, wakati alipoondoka kwa watu wake akenda sehemu fulani ya mashariki, kando ya msikiti kwa mbali kidogo. Fattakhadhat min dunihim, hii ni Qur'ani. Fattakhadhat min dunihim hijaban, akajiziba na wale watu. Fa arsalna ilaiha ruhana, tukampelekea malaika wetu. Hii ndiyo kisa cha mazazi ya Nabii Isa ielezavyo Qur'ani namna alivyozaliwa. Now, huyu kijana tuliyempeleka, fatamathala laha, malaika tulimpeleka, fatamathala laha basharan sawia, akajitokeza kwa Maryam kuwa kijana aliyekuwa sawasawa, handsome kabisa. Maryam kuona amefuatwa na mtu akashtuka, likambabaisha hilo, kwa sababu alilelewa kwa maisha ya adabu sana, alilelewa kwa maisha ya kujichunga sana, na mengi mengine na tabia mbalimbali zilizokuwa nzuri. Akasema, qalat inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya, mimi najilinda kwako, sitaki fujo, sitaki maneno. Ikiwa wewe ni mcha Mungu, kaa mbali na mimi. Anamwambia yule, kwa kie Maryam ni kijana yule alikuwa ametokezea, lakini huyu alikuwa ni malaika Jibril aliyetumwa misheni hii. Qal, malaika akamjibu Maryam, mwanamke mtukufu sana, azungumza na malaika kama watu wake, kama wajomba zake. Qal innama ana rasulu rabbiki, usiwe na wasiwasi Maryam, si vile wafikiria, usiwe na babaiko, mimi nimekuja kwa amri ya kutoka kwa Mola wako. Maryam ana Mungu aliyemuumba na kuna Mungu anayempelekea maisha yake. Twakumbuka hapo nyuma akiambiwa kwamba wewe Maryam, malaika walimwambia wewe umechaguliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na sifa zako kadha wa kadha, Mwenyezi Mungu amekusafisha, Mwenyezi Mungu amekuinua, amekupa kuwa mtu wa heshima sana. Kazi zako Maryam, sujudu, umche Mwenyezi Mungu na umtii Mwenyezi Mungu, usibabaishwe Na jambo la aina yoyote. Sasa yeye once aliwahi kuzungumza, kuambiwa, kuelezwa na malaika uso kwa uso. Kwa hivi mara hii ilikuja tofauti. Huyu malaika alibadilishwa wakati anakwenda kwa Mariam, fatamathala laha basharan sawia, akajitokeza kwake kwa Mariam akiwa ni kijana aliyekuwa sawa sawa umbo lake na alivyokuwa. Qalat inni a'udhu birrahmani mink in kunta taqiya, mimi najilinda najihifadhi na Mwenyezi Mungu. Unamsikia Mary, si Mungu yeye, ana Mungu ambaye anaomba amuhifadhi na balaa ya vijana. Kwa fikra yake huyu ni kijana tu alikuwa amemfuata pengine kwa nia mbaya. Kwa hivi Mariam hakumwambia kuwa mimi ndiye Mungu wako, mimi ndiye hivi ndiye hivi. Amwambia a'udhu birrahmani, najilinda kwako na Mungu mwenye rehma nyingi sana, ambaye atanirehemu na janga ile ambalo pengine unataka kuniletea. Sasa alipomwambia hivi, huyu malaika akamweleza ukweli wa habari zake. Qala innama ana rasulu rabbiki, mimi niko hapa nikiwa nimetumwa na Mola wako. Vitu hivi vyataka vieleweke sana. Mariam, mimi ni malaika wa Mungu, nimetumwa kwako na Mola wako. Yule muumba wako ndiye aliyetoa amri mimi nikufuate hapa. Liahaba laki ghulaman zakia, mpango ulioko ni kwamba mimi nikupe mtoto mtakatifu, mcha Mungu, mzuri. Qalat, Mariam akauliza, anna yakunu li ghulamun walam yamsasni basharun, nitapatapi mimi mtoto bila ya kwamba sijaolewa? Walam aku baghia, na mimi sikuwa malaya. Mariam yataka tujue ni msichana, habari za malaika na amewaona malaika, amelelewa na Nabii Zakaria. Hapa palikutana Mariam katika wakati wake alikutana na manabii watatu. Kwanza alimuona mzee Zakaria akiwa mtume wa Mwenyezi Mungu. Akazaliwa Yahya, akamuona mtoto wa Nabii Yahya, mtoto wa Nabii Zakaria. Na ye kwa kuwa alipewa malezi katika nyumba ya Zakaria, taban huyu ni mtu na ni first cousin yake, kwa sababu Nabii Yahya ni manake kwa kizazi Nabii Yahya na mamake Nabii Isa mama zao ni ndugu. Kwa hivi kwa kizazi na kinasaba za kiulimwengu Nabii Yahya alikuwa ni kama mjomba wake. Nabii Zakaria alikuwa ni mzee wake aliyemlea. Sasa mimi nimetumwa kuja kukupa mtoto. Ameshtuka, vipi? Mambo gani haya? Nitapataje mimi mtoto bila ya kuzaliwa? Jambo ambalo wengi ambao wamfuata Mary na kumpenda Mary na kumuona kwamba yeye afaa, wengine wamekwenda mpaka kumwabudu. Lakini Mary alipoambiwa azae bila ya baba, alishtuka na akakataa. Anna yakunu li ghulamun, mimi nitapataje? Dasturi gani hii yataka kuanza ya mimi kuwa nipate mtoto bila walam yamsasni basharun, wakati sijaolewa na mwanadamu mwenzangu. Walam aku baghia, mimi siko ovyo kuzunguka hapa na pale ikawa natafuta. Hapana, mimi namcha Mungu wangu, nimeamrishwa kumwogopa Mwenyezi Mungu, nimeamrishwa kumsujudia Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ametangaza rasmi kwamba mimi nimetwahirishwa, mimi si mchafu wa mwili, si mchafu wa roho, si mchafu wa tabia. Kwa hivi neno la kupata mtoto bila ya baba lisiwe kwangu. Qal, malaika akamjibu Maryam, kadhaliki qala rabbuki, jambo hili ambalo mimi nakwambia ni amri yatoka kwa Mola wako, ni amri yatoka kwa Mungu wako aliyekuumba Maryam, ndiye aliyenituma mimi, siwezi kuja. Malaika wasema hatushuki kwa mtu ila kwa amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivi hili la kuwa utapata mtoto, qala kadhaliki qala rabbuk, mambo haya niliyokuambia aliyekuamrisha ni Mola wako. Huwa alayya hayyinun, na akwambia Mwenyezi Mungu jambo la kukupa wewe mtoto bila ya mume ni jambo jepesi sana kwake. Walinaj'alahu ayatan linnas, twataka kuuonesha ulimwengu nguvu za Mwenyezi Mungu na kwamba yeye Mungu atakalo ndilo afanyalo. Huweza kupanga mambo kwa system fulani, yakatii system, yakafuata system, but anapokuja Mwenyezi Mungu kutaka mambo yende atakavyo yeye, kinyume na system iliyowekwa, ni kama hivi tunavyosikia. Aya hizi ni katika surati Maryam, sura ya Mary. Mimi niko katika mitaa ya tangu aya ya 17 mpaka 21 na kuendelea. Qalat qala kadhaliki qala rabbuki, tueleza tena, aambiwa kwamba hii ndiyo amri ya Mola wako. Huwa alayya hayyinun, kukupa mtoto bila ya baba ni jambo jepesi sana kwangu kwa Mwenyezi Mungu. Walinaj'alahu ayatan linnasi, tupate kuweka miujiza kwa watu. Miujiza hii itapitia kwako, lakini aliyeifanya miujiza hii ni Mwenyezi Mungu, kwamba kwa mara ya kwanza kupatikana katika maisha binti kuzaa mwana salama salmini bila ya kuwa ameguswa na mwanamume. Hii tumeifanya walinajalahu ayatan linnas, tumeifanya watu wamjue Mwenyezi Mungu, wamtambue Mwenyezi Mungu kwamba ana nguvu za utendaji atakalo. Wa rahmatan minna, hii ni rehma kutoka kwangu. Kijana huyu kama ulivyopewa bishara, alipewa bishara huko nyuma tutokako kwamba huyu kijana atakuwa nabii, atateremshiwa kitabu, na akiwa atakuwa nabii kwa watu wake, ni rahmatan minna, ni rehma kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Wa kana amran maqdhiya, na hili ni jambo ambalo lishahukumiwa na Mwenyezi Mungu na ndivyo litakavyokuwa. Hapa ndipo tulipokuwa tunakuja katika darasa yetu iliyopita. Wakana amran maqdhiya, hili ni jambo ambalo lishakatwa kuwa. Nani alikata kuwa jambo hili? Si Mariam, si Isa aliyekata amri hii kwamba itakuwa Mary amzae Isa bila ya baba. Ni amri ambayo imekatwa shauri na Mwenyezi Mungu wake Mariam, Mwenyezi Mungu wake Isa na kadhalika. Fahamalathu, ikabebwa mimba hii. Malaika huyu Kusiwe na dhana mbaya kwa watu kwamba labuda kulitokea. Alichukua ncha ya nguo aliyokuwa amevaa Mariam. Mariam alikuwa akivaa majalbabu, yale maguo ya kujifinika wanawake. Hakutembea na miniskirt, hakutembea na jeans, hakutembea na suruali ya kukatakatwa miguuni. Yeye alitokea huyu malaika ilipokuwa sasa abebe mimba, alivivia, fanafakhna fihi, tulimwambia malaika avivie katika nguo za Mariam. Hapo Mariam akabeba mimba, fahamalatuhu, akabeba mimba ya Nabii Isa. Liwambia na mwambia tena, haikuwa hili jambo limefanyika adhuhuri akazaliwa jioni, au limefanyika jioni akazaliwa asubuhi, au. Alibeba mimba hii kwa miezi 9 kamili kama wanavyobeba wazazi wa kibinadamu. Alipojikuta ana mimba Mariam, dhiki ilianza kumpata, aona aibu, atawambia vipi watu? Kwa sababu Mwenyezi Mungu hakutangaza, amesema baina ya malaika na Mariam. Kwa hivi fantabadhat bihi makanan qasiya, ikambidi aondoke mitaa ya pale nyumbani, ende akatafute mitaa ya mbali kukaa, kuficha tumbo lake, kuficha kutapika kwake, kuficha alama zote ambazo zitakuwa zimemzunguka kama mwanamke mwanamimba. Siku zikenda, siku zikenda, siku zikenda, ilipofikia miezi ya Mariam kuzaa, ilimpata hili kule kule mbali alipokuwa amekwenda jificha. Faajaaha almakhadhu, Qur'ani yasema faajaaha almakhadhu, wakapata bibi huyu akapata uchungu wa uzazi. Ila jidhi nakhlati, wakati akiwa mbele ya kigogo cha mtende. Qalat, kwa huzuni, msukosuko, mtihani mkubwa kwake Maryam. Qalat ya laitani mitu qabla hadha, afadhali mimi ningekufa kabla ya kisa hiki. Wa kuntu nasiyan mansia, nikawa mwanadamu aliyesahauliwa. Hakusiwe na mtu wa kukumbuka jambo langu kwamba mimi niliweza kubeba mimba bila ya kuwa nimeolewa. Ni wangapi nitawaeleza wafahamu? Ni wangapi watakaonihoji wafahamu, ni wajibu wafahamu? Kwa hivi huu ulikuwa ni msiba mkubwa. Huyu ni Mariam peke yake, jambo hili aliona ni zito, aliona ni balaa. Leo kumeingia tabia ya visichana vyetu kuzaazaa tu, kwa sababu malaika amemsimamia, mimi nimekuja kukuletea mtoto mtakatifu. Amwambia never, vipi itatokea mimi niwe na mimba na sijaolewa? Leo vijisichana miaka 10, miaka 12, miaka mpaka imekuwa sasa sifa, imekuwa sasa kama jambo la kupendeza, imekuwa sasa okay. Mwache tu awe na mimba na aendelee na masomo yake. Ikifika siku ya mtihani, itategemea pale atakapokuwa huyu msichana. Akiwa hospitali amekwenda kuzaa, tutampelekea mtihani huko. Akiwa nyumbani, tutampelekea mtihani huko. Kwa hivi maisha yake, hata kama yeye ni mzazi, lakini malaika Mariam amemjibu malaika wazi, dasturi ya kuzaa bila ya kuolewa ni umalaya. Tukiwashajiisha watoto wetu kwamba waweza kuendelea, ukimwambia mmoja Kwamba aweza kuwa yeye apate mimba asijali, aje tu tutamfanyia mtihani wake, aje tu tutamsomesha, aendelee. Atafundisha wangapi kama yeye? Ikiwa mtamsomesha mtoto aliyepata mimba nje, mwasomesha malaya. Malaya ni ilmu chafu sana kutambaa mbele ya wasichana wetu na hata vijana wetu. Haya ni mambo ambayo yanasikitisha sana. Nasema tena, sisi twapata watoto, badali ya kuwalea si twaishi nao tu, sisi twaishi nao. Wasikia juhudi alizochukua mamake Mariam. Mamake Mariam amechukua juhudi ya kwamba mimi mtoto ambaye nitamzaa nataka awe mtumishi wa Mwenyezi Mungu, awe mfuataji sharia, awe ni mtoto atakayekuwa na heshima yake. Haya ndiyo mambo ambayo Mariam alijifundisha, mamake alijifundisha na akamfundisha binti yake mpaka twenda kwamba Mariam amebeba mimba hii na ameshaambiwa mimba hii ni amri ya Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu ashapanga na hayo yatakuwa. Ameambiwa Mariam kwa kupewa moyo ya kwamba hii ni miujiza. Hawa wetu hawafanyi miujiza. Wakwambia nilikosa pads, mtu wa Honda akasema atanisaidia, nilikosa fare akanasema atanisaidia, lakini badali yake nimpe kitendo cha haramu, cha uchafu, cha zinaa, ambapo huyu Mariam mashallah ana wafasi wengi sana katika hii dunia, lakini asema anna yakunu li ghulamun walam yamsasni basharun, vipi mimi nizae mtoto bila ya kuolewa, walam aku baghia, mimi si malaya. Hii message Qur'ani ndiyo yasema. Nafikiri ikifika kwa wahusika huenda pengine itasaidia. Faajaaha almakhadhu ila jidhi nakhla, ikafika sasa wakati wa kuzaa, amesikia alama za kuumwa na uchungu wa kwamba yeye atazaa. Qalat, akasema Maryam, ya laitani, kwa masikitiko sana, ya laitani mitu qabla hadha wa kuntu nasyan mansiya, afadhali mimi ningekufa kabla ya leo, kabla ya kisa hiki kunigandama mimi. Wa kuntu nasyan mansiya, nikawa mtu wa kusahauliwa kabisa. Haya ndiyo yaliyotokea wakati Mariam anataka kuzaa. Wacha tupumzike hapa ili tupate nguvu za kuja katika kipindi cha pili, tuangalie mwana huyu alizaliwaje na kulitokeaje.